Na chingine, wewe unataka madaraka? Sasa unaonaje mimi nikimmaliza mjomba wangu afu ukakalia kile kiti cha mjomba wangu na kijiji chote kizima hiki ukakiongoza wewe?
Hilo neno. Yaani siku zote tumeongea mimi na wewe, ila leo umeongea mambo swadakta. Yaani mambo yamenyooka, yamekaa hivi barabara. Hiyo ofa yako mimi naichukua. Tena naiweka kwenye moyo. Ila tu usiende tofauti na ulivyoniahidi. Mimi ni mkorofi mama. Mimi mkorofi sana. Tena napenda mambo yaliyonyooka barabara. Sawa. Mimi nimekubali kwenda tofauti na huyo Bwana Chendu, Bwana Kironga wa Kironga. Kazi yako inaanza lini, muda gani, na unataka nini au una mpango gani sasa hivi?
Baba, baba, baba. Ukubwa unakushinda sasa.
Mie?
Naomba utulie halafu ueleze shida yako.
Ngoja niutue.
Abana bane mubangalelage, mubangalelage. Buganga bukali buliho hangwane wofuma makule kule kumantuzu. Karibu sana.
Mganga, kilichonitoa nyumbani mpaka nimefika hapa kwako matatizo. Nina shida, nanyanyasika mimi. Nikifanya la heri, nikifanya la shari, matatizo kwangu mimi.
Cha kwanza nitakupa dawa. Hiyo dawa utaipeleka nyumbani kwa sababu sasa hivi yule mtu wangu yupo nyumbani kwa mjomba. Hivyo utapeleka dawa, utamkabidhi yeye ili aweze kumpaka mjomba wangu mdogo ili aweze kuwa sawa.
Wewe, mjomba wako huyo mdogo si alikufa?
Hapana. Mjomba alimbadilisha akawa kiumbe cha ajabu. Ndio maana nahitaji mjomba wangu aweze kuwa sawa, kwani ni msaada mkubwa sana kwangu. Na chingine, nitahitaji mchanga uliotokea kwenye ardhi ya nyumbani pale. Na utakuwa msaada pia kwangu.
Sawa. Mimi hiyo kwangu ni kazi ndogo. Kumpatia dawa ninaweza, kwenda kuchukua mchanga ninaweza. Yaani ulichokosea wewe sasa, hata ungesema mimi nataka kichwa chake, ningeenda kuchukua. Asante.
Anajema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima.
Mganga, nisilime, nguruwe wanakuja wanakula mashamba wenzangu. Awali kwangu tu. Yaani nikisema basi nina kila changu kinifanye mambo kujiwekeza. Nini hata kishamba kinagombaniwa. Mie huyu nimekaa kupigwa mie kijiji hiki napigwa kama ngoma mie, lakini kilichonigusa na kuniuma zaidi mdogo wangu Omi Guy, Omi Kifoko amepotea.
Ameenda wapi?
Yaani amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Walipotea au? Lakini je, mwenzie karudi? Yeye hajaonekana mpaka leo hii jamani.
Punguza kulia, nielekeze tufanye nini?
Nilikuwa naomba sabuni nikamuogeshe.
Hapana. Hatumiagi sabuni wewe.
Atatakata kweli huyu? Kuna siku nilimsogelea mimi humo ndani, ananuka kibeberu. Inawezekana sababu aogei sabuni. Acha nikamsugue. Namsugua gaga.
Tulia. Nikwambie kitu kimoja tu. Hii ni adhabu mimi naitumikia. Lakini mimi mwenyewe nakuogopa kweli kweli. Ila kama nitashindwa kuifanya adhabu hii, hofu yangu asije akaniua huyo mwenyekiti. Kwa hiyo hapa tulia mwanangu. Umenielewa? Wale wananiogopa sasa.
Mimi nakusikiza wewe mganga. Unataka nifanyeje mimi?
Ehe, kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje?
Sasa hapo unaniachia mimi hapo. Mimi nataka awe ndemo. Sio ubaya ubaya. Mwisho ubaya wenyewe anasema aibu. Sasa hii mkutia aibu. Awe anatoa toa ulimi nje. Yaani mara udenda udenda, yani unamuona yani anakaa tu, hajaitwa anaitika, kacheka mwenyewe tu bila kupigwa. Yaani unataka awe mtu wa namna hiyo, mbele mbele, nyuma nyuma, nyuma mbele. Yaani nataka atulie tu, akae sehemu moja. Yaani namuona tu jinsi anavyoteseka teseka, yaani mimi ndo nataka hivyo mganga.
Sasa naomba nisikilize tena kwa makini kabisa. Sawa? Nalegwina bugota. Sawa? Nalegwina bugota. Kwa hiyo lono gwina uende ukaweke njia anayopita. Ukishaweka ile njia, akuiza tu apanda henaho. Akuiza yeteki apande. Atakuja akanyage eneo lile. Akishakanyaga tu tayari
Inaweza kuwa hakika kweli. Mbona naye anarushwa? Anapigwa shoti na mikono yangu. Kwani mikono yangu ina nini? Hebu tena. Repeat again. Bila shaka wewe hapendi kuoga.
utakuwa umeshamaliza kila kitu. Ganga wone abana bane mubangalilage. Buganga bukali bulio hangwane wafuma mantuzu uko kumakule.
Nimecharuka.
Sasa usiniweke hivyo mikono. Tulaga mkono huyu kumo huu hapa. Sawa? Alafu fumbata dawa. Kisha ukiwa unaondoka hapa, nyanyuka taratibu uondoke na usiangalie huko niliko mimi.
Yaani wenyewe hapo wanasema vigezo na masharti
vizingatiwe.
Kuna usalama lakini mzee, kwa sababu ulivyokuja ukasimama pale unaniita kwa mbali, wewe njoo, wewe njoo. Naangalia sura yako. Nikasema hii sura mbona sijawahi kuwa nayo karibu katika maisha yangu. Ananiitia nini? Alafu ananiita kwenye maeneo ya kichakani huku. Kuna usalama na kuuliza?
Lengo la mazumuni la kukuita pale, mimi nimeagizwa na Sasha.
Kakuagiza Sasha? Sasha yuko wapi?
Sasha anaishi nyumbani kwangu.
Yuko nyumbani kwako kuna usalama? Wewe una mke?
Mimi na wake wawili.
Hapo sawa. Ehe.
Sasa basi, Sasha na mjomba wake walikosana.
Na yote ni kwa sababu yako wewe.
Sasa mimi nimefanya nini tena mpaka wanagombana wao ndugu?
Pale tu Sasha alipogundua kwamba mjomba wake anataka kutoe wewe kafara.
Ashi, ashi, ashi. Sasa kwa nini anataka kunitoa kafara? Nimemkosea nini?
Hebu tuachane na hilo. Kujinusuru katika hilo, kuna kiumbe ambacho kinaishi pale kwa mwenyekiti na umepewa adhabu ya kukiosha na kukilisha. Sasa basi, Sasha amenipatia hii dawa nije nikupatie wewe. Lengo na mazumuni uende ukakipake kile kiumbe, na endapo ukikipaka kile kiumbe, sisi wanakijiji, wewe na hata Sasha watabaki huru na watatoka kwenye kifungo cha huyo mwenyekiti.
Kisofa. Kisofa. Samahani shemeji, mke wako yupo?
Yupo, ulikuwa na shida gani?
Nina maongezi naye tu binafsi.
Kwa hiyo maongezi mimi sipaswi kuyajua, sipaswi kuyafahamu mpaka yani usiniambie mimi. Je, usingeniona? Je, nisingesimama? Niambie, nitamfikishia.
Maongezi yetu tu sisi wanawake.
Yaani mimi nimeacha shughuli zangu, nimesimama kusikiliza wewe unaongea mambo ya kijinga kama hayo. Hamisa, yaani umeacha kunipa huba la moyo, rangi nyeupe unashindwa kuitumia vizuri hiyo kwa upande wangu mimi. Umemng'ang'ania yule bwana mweusi fii kama kaa la moto, lakini baba unaye tu. Unaacha kunipa huba la moyo. Hamisa, sikia, siku nyingine umenikuta na misele yangu kama hii, umenisimamisha, umeniambia habari zako za kijinga kijinga kama hizo. Bwana, tutakuja kugombana.
Wewe una kinga?
Mie sina kinga. Labda pengine kuna ushanga nimeveshwa hapa na mwanamke wangu huko kijijini, alikuwa akinitaka, ila tu mambo yamekuwa mengi, mjomba akaja kulifuata kule Kilonga akanirudisha huko. Lakini kuna ushanga amenigea kama kumbukumbu, na hisi ni kumbukumbu tu, mambo ya kizungu haya. Sina kinga mimi.
Sasa hiyo shanga ndiyo kinga yenyewe. Usije ukasubutu kuivua hata kivyo vyote vile, na endapo kisubutu kuivua, mauti yatakukuta hapo hapo.
I common sense identity. Kuna kitu nimeanza kukisoma kwenye sura yako, nishaanza kukuelewa. Ndio maana kumbe kuna muda alikuja kule Kilonga kwa sura ya mtu mwingine, aliponishika akapigwa na shoti moja ya radi hiyo. Lakini huyu kipara naye muda sio mrefu alijikanyaga, akanishika bega upande huu. Alipigwa na shoti kama mtoto mdogo mwenye degedege. Lakini bado naanza kukuelewa unachoniambia. Nilikwenda kule kwenye chumba kile cha hilo jitu unaniambia hilo. Nilipewa kazi ya kwenda kumuosha. Wakati namuosha kila nikimgusa kana namtekenya anapokuambia. Kila nikimgusa nimepata akili sasa. Kumbe hii ni kinga eh. Kwa hiyo hii mimi nikivua na kufa.
Sipendi. Ah, sawa, nenda zako bwana.
Samahani lakini shemeji, naomba umfikishie hizi habari kwamba namtafuta na yeye anitafute.
Yaani huyu akinasa siku huyu. Akinasa. Nina mikosi mimi. Yaani mimi nina nini? Mbona kila siku mimi? Jamani. Ya Rabbi. Hasa nimekosea nini mimi kwako? Mwanadamu wa mimi tu. Aya, huyu mganga ameenda kumwambia nini?
Sasa unaiona hii dawa? Hii dawa inatakiwa ukakipake kila kiumbe. Ila kabla hujakipaka inatakiwa ujipake wewe.
Ana jema, kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama